Niendelee kuipongeza sana wilaya ya Ruangwa na halmashauri hii kwa matumizi mazuri ya zile 10% zinazotengwa na kila halmashauri kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali. Hizi 10% kuna 4% ya vijana, 4% ya wanawake, 2% ya walemavu. Malengo ya fedha hizi kwa serikali ilikuwa ni kuwakopesha wajasiriamali wadogo wafanyie biashara zao. Toka tulipopitisha sheria hii mwaka 2010 mpaka leo hii tumekwenda tumegundua kwamba matumizi ya fedha hizi hayatumiki vizuri. Hawa wajasiriamali wanaolengwa si wote fedha hizi zinawafikia. Kuna maeneo mengine ujanja ujanja tu, wakuu wa idara wanaleta wadogo zao, wanachukua hela zinarudi tena kwao. Maeneo mengine waliobahatika kukopa hawazirejeshi. Na wakati mwingine kwenye halmashauri ndogo ndogo kama Ruangwa, wilaya ndogo, makusanyo kidogo, fedha zenyewe hazitoshi, badala yake unatengeneza mgogoro. Nazungumza leo na kuipongeza halmashauri hii kwa mara ya tatu, na nilitoa wito kwa halmashauri mbele ya kikao cha wenyeviti wa halmashauri kwamba fedha hii ikaratibiwe vinginevyo, kwa sababu matumizi yake yanaonekana hayana tija. Kuna halmashauri zinakusanya sana, lakini hakuna matokeo mazuri. Kuna halmashauri ambazo ukusanyaji wake ni mdogo mno. Wilaya kama hii ya Ruangwa, fedha yake hata ukikusanya kwa mwezi haitoshi kuwapa wajasiriamali wanne watano. Kwa nini nawapongeza halmashauri hii, mkurugenzi na timu yake na baraza la madiwani, maamuzi yao ya kukusanya fedha hii kwa mwaka na mfumo wa kukopesha kwenda kuvipa vikundi hai vinavyofanya kazi ili kuwaongezea uwezo ni maamuzi mazuri sana na yanaonyesha tija. Mwaka wa fedha 2021 halmashauri ilikusanya milioni 326. Walichofanya, walinunua mtambo kama huo wa matofali, walinunua malori hayo mawili, walinunua trakta na bodaboda. Wakaamua kuwapa vikundi vinavyofanya kazi vilivyo hai ili kuongezea uwezo wa kuendelea na kazi yao hiyo. Na leo tumeona kile kikundi cha wafuatia matofali, miradi ya elimu iliyoko kata ya Ruangwa Nachingwea, Mandarawe, Kitandi, kwa maana Likunja, wanapata matofali kutoka kwa wale wajenzi wanaojenga nyumba zao pale mjini, wanapata matofali kutoka kwa wale vijana, wanapata fedha sana, wamesharudisha na fedha waliokopa. Wale vijana wa bodaboda, kwa sababu naona Ruangwa sasa pikipiki ni nyingi, ilikuwa ni mkakati huu wa kununuliwa pikipiki za pamoja na kupewa ili wafanye kazi.
Halmashauri ya wilaya ya Ruangwa inaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunatenga 10% na kuzigawa kwa vikundi vya vijana, wanawake na vijana wenye ulemavu.
Kwenye taarifa ya mkurugenzi mtendaji ametoa kikundi cha Mandawa mkopo. Kwa kweli tunashukuru sana. Jambo hili kwa wana Mandawa halijawahi kutokea. Huo ndio ukweli. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaishukuru serikali ya halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, imetutendea haki watu wa Mandawa, vijana wa Mandawa. Tukuthibitishie awamu hii tunakwenda na Mama Samia Suluhu Hassan.